Baraza la Born Again Charismatic Church of Tanzania BACT linaloongozwa na mwenyekiti wake Prophet Richard Godwin Magenge limemwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan likiomba msamaha kwa niaba ya kanisa la The Glorious Church ambalo lipo chini ya Askofu Josephat Gwajima. Baraza hilo lililoanzishwa kwa lengo la kulinda heshima ya viongozi wa dini na kusimamia maadili ya kiroho limeeleza kwa unyenyekevu katika barua hiyo kuwa nia yake kuu ni kuona makanisa yote yanarejeshewa uhuru wa kutoa huduma ya Injili, hasa kwa kuzingatia kuwa kwa sasa The Glorious Church halitoi huduma hizo. Akisoma barua hiyo kwa niaba ya wanachama wa baraza hilo katika mkutano wake wa tatu, Prophet Richard alieleza kuwa baraza hilo linaamini katika toba, upatanisho na kuendelea kuheshimu mamlaka ya dola kama sehemu ya mafundisho ya kiroho. Sambamba na hilo, baraza hilo limetumia fursa ya mkutano huo kuombea taifa la Tanzania pamoja na serikali kwa ujumla kwa kuzingatia zaidi wizara tano muhimu zinazochangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya nchi katika nyanja mbalimbali.
Kwa niaba ya wanachama wa baraza letu la Born Again Charismatic Council of Tanzania, viongozi mbalimbali wa kidini na Wakristo wote nchini kwa ujumla wetu, tumekuja mbele zako Rais na mama yetu Samia Suluhu Hassan kukuomba mama yetu kipenzi, kwa nafasi ulionayo kama mama yetu, kulitatua tatizo linaloleta taharuki nchini baada ya baadhi ya Wakristo kufungiwa makanisa yao. Makanisa hayo, la kwanza ni Glory of Christ Church linaloongozwa na Askofu Bishop Josephat Gwajima, na kanisa la pili linaitwa Brethren Demonstration Power Ministry of Tanzania, tawi la Soga Mega One linaloongozwa na Prophet James Nyakia katika tawi lililoko pale Mwenge Mpakani. Kufanya hivi, Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaamini ya kuwa kuna uwezekano mkubwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara zake wanazo sababu za msingi zilizopelekea kuchukua hatua ya kuyafungia makanisa haya. Mama yetu kipenzi, rais wetu, kuna maelfu ya Watanzania wanaokupenda na wanaolipenda taifa letu wamekosa nafasi ya kumwabudu Mungu wao. Hivyo tunajua tangu ulipolipokea taifa hili, Mheshimiwa Rais na mama yetu, umeweza kuhimili matatizo mengi na makubwa kutokana na utulivu wako katika kuliendesha taifa letu. Hivyo mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaomba jambo hili dogo lisigeuke kuwa alama nyeusi katika karatasi ya uongozi wako nyeupe. Sisi wa Tanzania tunajivunia sana wema wako, upendo wako, utulivu wako, ukarimu ulionao kwa imani zote katika nchi yetu ya Tanzania, pamoja na uwezo mkubwa wa kuhimili mambo mazito yenye kuleta taharuki katika taifa letu. Tunakuomba tena, rais wetu na mama yetu, uwaruhusu watoto wako hawa ambao Mungu amekupa kuwaongoza waendelee kumwabudu Mungu wao kwa furaha na amani katika taifa lao. Mheshimiwa Rais na mama yetu Daktari Samia, kama ulivyo na mamlaka ya kusamehe wafungwa waliohukumiwa mahakamani kwa kukutwa na hatia, lakini mamlaka yako ikichanganywa na huruma yako huwa unatoa msamaha. Hivyo sisi kama wanabaraza tunaamini mama yetu unayo mamlaka ya kuzima taharuki hii iliyotokea kwa upande wa Wakristo nchini. Ni jukumu letu kama viongozi wa dini nchini kulinda amani, upendo, mshikamano wa kitaifa tulionao, huku tukiendelea kuliombea taifa letu na viongozi wake wote ambao Mungu ametupa kuliongoza taifa letu.
Mheshimiwa Rais na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wanabaraza tunakupenda na tunakuombea mema wewe kama kiongozi mkuu wa nchi yetu na kuliombea taifa kwa ujumla katika kipindi hiki kigumu tunapoelekea kwenye uchaguzi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tukutakie afya njema, amani na baraka za Mungu wetu unapoendelea kutekeleza majukumu yako ya kitaifa kama rais wa nchi yetu. Tunalo tumaini ya kwamba mama utakisikiliza kilio cha watoto wako na kuwapa ruhusa waendelee kuabudu katika madhabahu zao.